Manispaa ya Ilala ni moja ya manispaa ambazo ziko katika jiji la Dar es Salaam ambazo zinatekeleza mradi wa DMDP, ambapo manispaa ya Ilala inatekeleza mradi huu kwa gharama ya shilingi bilioni 115, na kwa kipindi mpaka sasa hivi manispaa ya Ilala imeshatumia zaidi ya shilingi bilioni 94 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Na mradi wetu wa DMDP kwa manispaa ya Ilala tuna package 7, na package ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya miundombinu ya barabara ya kilomita 3.2 imeshakamilika. Lakini pia ilikuwa inajumuisha ujenzi wa ofisi pamoja na maabara ambayo na yenyewe zimeshakamilika kwa 100%. Lakini pia kuna package 2 na package 3 ambayo ni mifereji. Package 2 ni mifereji ya Msimbazi, ya bonde la mto Msimbazi ambayo mpaka sasa hivi mkandarasi ameshaanza, alianza kazi tarehe 15 mwezi wa 8 2019. Na package 3 ni utekelezaji pia wa ujenzi wa mifereji mikubwa ya maji ya mvua katika bonde la mto Yombo ambayo nayo pia ilianza tarehe 15 mwezi wa 8 2019. Zote hizo package mbili, ya kwanza na ya tatu, ya pili na ya tatu zitakamilika ndani ya miezi 15 ijayo kwa maana ya 2020. Lakini pia ipo package 4 ambayo ni ujenzi wa miundombinu ya barabara ambayo ipo katika kata ya Gongo la Mboto. Utekelezaji umeshakamilika kwa 99% na mkandarasi alimaliza kazi tarehe 31 mwezi wa 8 2019. Hivyo sasa hivi kazi yake ipo katika kipindi cha matazamio. Package 5 ambayo ni utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya barabara, masoko matatu, ujenzi wa maeneo ya mapumziko, community parks tatu, mbili, sio tatu, mbili, lakini pia kuna ujenzi wa vyoo vya umma vitatu. Lakini pia utekelezaji wake na wenyewe uko kwenye 90% mpaka sasa hivi. Package 6 ni ujenzi wa miundombinu ya barabara pamoja na water vioski, ambapo kuna ujenzi wa water vioski 6 na utekelezaji wake uko 98%. Utekelezaji huu pia ulitakiwa kukamilika tarehe 31 mwezi wa 8 2019, lakini mkandarasi kazi hii itakaguliwa tarehe 23 mwezi wa 11 2009. Na kwa ujumla utekelezaji wa barabara, miundombinu ya barabara kwa ujumla uko kwenye 90% kwenye mradi wa DMDP. Bado package moja tu ambayo ni package 7 ambayo ni Ulongoni Banguro Kinyerezi ambayo ina kilomita 7.5 ambayo mpaka sasa hivi nyaraka kwa maana documents za zabuni zimeshakamilika na inatarajia kutangazwa muda wowote, na utekelezaji huu huenda ukaanza mapema kabla ya mwezi wa 12 ukiwa unajumuisha madaraja mawili, madaraja ya Ulongoni, kuna Ulongoni A na Ulongoni B. Kwa ujumla utekelezaji wa mradi wa DMDP umekuwa na matokeo chanya kwa wananchi ambao wanaozunguka mradi, kwa kuzingatia kwamba utekelezaji huu umefanyika katika maeneo ambayo ni ya wananchi ambao wana hali ya kawaida au hali ya chini ya maisha. Ukiangalia miundombinu ambayo imeshajengwa hasa ya barabara, wananchi sasa hivi wana maisha mazuri kwa sababu miundombinu ya barabara inajumuisha mifereji ya kuchukua maji ambayo yanawapa shida wananchi, lakini pia kuna taa za barabarani zimewekwa, kuna maeneo ya kutembea kwa miguu yamewekwa. Kwa hiyo mradi wa DMDP umekuwa na tuseme na impact kubwa sana kwenye jiji la Dar es Salaam. Lakini pia ni sehemu ya kupunguza msongamano ambao umekuwepo wa magari kwenye barabara kubwa. Ukiangalia kama barabara ya Ulongoni Banguro Kinyerezi, itakuwa ni barabara itakapokamilika itasaidia sana kupunguza msongamano kwenye barabara ya Nyerere, ambapo badala ya kuzunguka kupita Tazara, basi matumizi yake yatapunguza sana msongamano wa magari kwenye barabara hiyo ya Nyerere na Mandela kwenda Kinyerezi mpaka Mbezi. Mradi wa DMDP Umekuwa ni mmoja ya mradi pekee sana ambao serikali hii ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambao umeleta impact kubwa sana kwa wananchi, na tuna imani kwamba mradi huu kama utakuwa ni mwendelezo wa miradi mingine kwa fezi nyingine, basi jiji la Dar es Salaam litakuwa ni jiji la raha sana na uchumi utapanda kwa ujumla.